Namna ya kuimarisha imani yangu ili niweze kuleta matokeo makubwa.
Namna hivi ili iweze kuleta matokeo makubwa. Fungua Mathayo 9:22. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, sikiliza, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upinde wa vazi lake nitapona. 23, 22 hapo. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Nisikilize. Nisikilize. Natazama mwanamke aliyekuwa na nini? Na ugonjwa kutoka damu kwa nini? Miaka wewe si una bleed kwa siku 3 au wiki moja unaona tabu. Mwezi mmoja mpaka unataka maombi. Huyu mwanamke alibleed miaka ngapi?
12.
12. Kwa lugha nyingine alikuwa na saratani ya damu. Damu au nini? Sio damu. Ya kizazi. Si ndio inasababisha watu wengine damu kutoka? Alikuwa na kansa. Miaka 10 na ngapi? 12. Bila damu. Yaani damu ilikuwa ikati hapa, ni kila siku inatokaga. Miaka 12. Sasa bila sema, kisoma sehemu nyingine, bila sema alienda katika mikono ya matabibu. Kwa lugha nyingine alienda sana mahospitalini. Alitafuta tiba kwa kila namna. Lakini akasikia habari za Yesu Kristo. Sikiliza, akasikia habari za Yesu Kristo. Namna ambavyo alivyowaponya wengi na kuwafungua wengi. Aliposikia, alivyoangalia ile habari ya kusikia habari ya Yesu Kristo haikuwa siku moja, ilikuwa ni endelevu. Alikuwa akisikia mara kwa mara. Alikuwa akisikia mara kwa mara. Sikiliza, sikiliza. Najua nimeshawafundisha juu ya habari ya imani na maana ya imani. Wote tunajua nini maana ya imani. Kwamba ni kuwa na uhakika ya mambo yafanyaje? Yatarajiwayo ni baba na mambo yafanyaje? Yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Kwa lugha nyingine kwamba imani ni kuamini mambo ya rohoni, kwa sababu mambo yatarajiwayo ni mambo ya rohoni.
Amen.
Mambo ya nini? Yatarajiwayo ni mambo ya nini?
Ya rohoni.
Ya rohoni. Kwa sababu unatarajia kitu usichokiona, na tusichokiona kwa macho ya nje kile ni kitu cha kiroho. Haleluya.
Amen.
Maana imani kwa lugha nyingine pale kwamba anaposema ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, kwa lugha nyingine ana maana kwamba ni kuwa na uhakika wa mambo ya rohoni. Nimekupa bado maana ya imani ambayo ni ngumu. Maana ya imani ni kuwa na uhakika wa mambo ya rohoni. Anasema ni kuwa na uhakika ya mambo yafanyaje? Yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo ni yapi? Ni mambo yasiyoonekana kwa nje. Na mambo yasiyoonekana kwa nje ni mambo ya rohoni. Sasa kama tunajua imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni kuona katika roho. Sikiliza. Sasa hapa lazima ujue ya kwamba okay, kama ni kuwa na matarajio mambo nisiyoyaona, okay, kuna wakati mwingine naweza nikatarajia na ikachelewa. Na kuna wakati naweza nikatarajia nikawa sina nguvu ya kuweza kupokea. Unaweza kuwa unatarajia kupata mtoto, lakini unaweza kuwa hauna nguvu ya kupushi mtoto, pamoja kwamba una mimba, unaweza kuwa hauna nguvu ya kupushi mtoto atoke, na mtoto anaweza akafa wapi? Tumboni. Kuna watu wengi unaweza ukajikuta una imani ndani yako, lakini imani yako ni kama mwanamke ambaye hana mimba, lakini anashindwa kufanyaje? Kujifungua. Ana mimba kweli, lakini hana uwezo wa kufanyaje? Wa kujifungua. Maana yake ana imani ndio, lakini hana uwezo wa kufanyaje? Wa kuleta matokeo katika imani yake. Ndio unaamini ya kwamba Mungu yupo, ndio unaamini ya kwamba Mungu yuko mahali hapa na anatendea watu, lakini inawezekana kiwango ulicho nacho cha imani bado iko ndani yako, lakini bado haina nguvu ya kuweza kusukuma kile kitu unachokiamini kionekane nje. Sijui kama nimekuacha. Nimekuacha? Sikiliza, unaweza kuwa na imani ndio kwamba unaweza kuponya huo ugonjwa, unaweza ukapona huo ugonjwa. Swali linakuja, ni kitu gani kinachosukuma imani iliyoko ndani yako kudhibitisha uponyaji? Kwa sababu kama hauna kitu cha kudhibitisha uponyaji wako, ile imani ulionayo itabakia ndani yako tu na kukaa ndani, lakini udhibitisho wa ile imani kwa nje haitaka ionekane mpaka ifike sehemu ambapo ile imani ikapata kitu cha kusukuma kutoka nje, kutoka ndani kuja wapi?
Ni wote wanawake wanajua ili jambo mama ameshajifungua, na wengine tunasikia hizo story na tunazielewa kulingana na jinsi ambavyo wanavyotueleza.
Amen.
Ukiwa unajifungua mtoto, ukifika sehemu unataka kumpush mtoto, anataka kutoka, ukikosa nguvu, pumzi, yule mtoto atafanyaje? Kuna watu wengi tunamwamini Mungu, tuna imani iko ndani, kwa sababu angalia, anasema alisema moyoni mwake. Imani haipo wapi? Imani haipo nje. Shirika ile gari zima gari. Imani haiko wapi? Nisikilize. Imani haipo nje. Nisikilize. Imani haifanyaje? Imani haipo nje. Imani ipo ndani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, kwa moyo mtu uamini, kwa moyo unaamini kutoka ndani. Ukiamini kutoka kwenye kinywa chako, ile sio imani ambayo ina uhakika. Imani yenye uhakika inaanzia ndani. Hata kwa kinywa mtu ukiri, ndivyo anavyosema. Sasa angalia, unachokikiri ndicho unachokiamini ndani yako, na unachokikiri muda wote hakiwezi kupotea, hata kama mazingira yawe ya namna gani. Sasa okay, unaweza ukakuta mtu anakiri ya kwamba Mungu ataniponya wakati huo yuko kanisani, lakini akifika nyumbani akiangalia hali aliyonayo anasema sijui kama nitapona. Maana yake nini? Ana imani ndani yake ya kuamini atapona, lakini nguvu ya kudhibitisha ule uponyaji hana. Sijui kama nakuchanganya, unanielewa? Hapa tulipo hakuna asiyekuwa na imani hapa. Ila swali linakuja, hiyo imani ulio nayo ina kiwango gani cha kusukuma ulichokiamini ndani yako kiweze kutokea? Unaamini Mungu anaweza kukuletea wateja kwenye biashara, is okay. Unaamini Mungu anaweza kukupa mume, ni vizuri. Unaamini Mungu anaweza kukupa kazi, ni vizuri. Unaamini Mungu anaweza kukuponya au kufanya jambo lolote kwenye maisha yako, ni vizuri. Swali linakuja, je, ni kitu gani ambacho kinasukuma ile imani ulionayo ndani yako kuweza kuleta matokeo ya kile unachokiamini? Wakristo wengi tunaamini, lakini imani ya Wakristo wengi, ukweli ni huu hapa, bila kupesa hata macho, imani ya Wakristo wengi imekufa. Utanikatalia. Imani ipo ndani, nguvu ya kupush kilichoko ndani kuja nje, Wakristo wengi hawana. Hatuna. Na ndio maana hatuachi kwenda kanisani kama ilivyo desturi yetu. Kanisani tunaenda na wakati mwingine na sadaka tunatoa, lakini bado kiwango chetu cha imani cha kusukuma kile tunachokitarajia kije nje bado hatujawa nacho. Mfano mmoja mzuri, unapomuona Nabii Frank anaweza kutabiri jambo la likatokea. Sikiliza, hata mimi mwenyewe naomba niwaambie kitu kimoja. Unaporudi kuna muda nakaaga kama Frank, sio kama Nabii Frank. Kuna muda narudi kama Nabii Frank. Najiuliza mimi mwenyewe, hivi imekuwaje? Jambo la kwanza najiuliza, imekuwaje najuaje habari ya mambo ya mtu? Alafu jambo la pili najiuliza, angalia, baada ya kujua na lile jambo nikamwombea mtu, nini kinatokea? Jambo lile linatokea baada ya kumwombea. Kuna muda mimi mwenyewe binafsi narudi najiangalia kama Frank, na muangalia Nabii Frank. Nimekuchanganya. Kuna muda Frank anarudi kumwangalia Nabii Frank, inakuwaje huyu Nabii Frank, nini anachokifanya? Majibu unaopata, Nabii Frank anajiimarisha mara kwa mara na kuimarisha imani aliyonayo ndani yake, ili kila anachokitarajia, kila anachokiona akipush kutoka ndani kuja nje, kila mmoja muone, hata Frank amuone.
Amen.
Mfano mmoja mzuri, umemsikia ushuhuda dada hapa. Kwa miaka kadhaa alikuwa na shida kupata mtoto, amekata tamaa, amechoka. Can you imagine? Amekuja yeye, angalia hapo sasa. Angalia sasa, amekuja naamini ya kwamba tena anaweza kufanyaje kupata mtoto. Amekuja kwenye ibada tukiwa kule, akaona huyu nabii anapanga watu. Siku alipoona nimemwambia habari yake, jambo la kwanza imani ikaanza kuingia, imani ikaanza kuingia. Lakini ukweli ni kwamba yule mama hakuwa na imani ya kuweza kupokea mtoto. Kilichosababisha yule mama kuweza kupata mtoto yule, sababu alishakata tamaa. Kwa sababu unasikia amesema kuombewa, kuomba alishaomba sana, kuombewa alishaombewa sana, kutibiwa hospitali alishatibiwa sana, kwa waganga alishafanyaje? Alishatembea. Kwa imani ilishaishia hapo. Kilichopush ule muujiza yule mama ni kwa sababu mimi pia ninachokifanya kama mtumishi wa Mungu, lazima niimarishe imani yangu. Nikishaimarisha imani yangu, lazima niimarishe imani yangu iwe kubwa, Sio ya kujisaidia tena mimi mwenyewe kama Nabii Frank, ya kusaidia na wengine wasiokuwa na imani. Sasa kilichotokea kwa yule mama ukweli ni kwamba hakuwa na imani. Sasa kuna wakati Mungu anaweza akatumia imani ya mtumishi kupush jambo kutokea kwako, lakini kuna wakati Mungu atahitaji wewe mwenyewe binafsi upush jambo liweze kuonekana.
Amen.
Wakati wa kwanza mara nyingi tunapomjua Mungu, Mungu lazima kila mtoto anapozaliwa, mtoto wa kwanza huwa lazima adekezwe dekezwe. Akishaja mtoto wa pili, mtoto wa kwanza lazima apige nini? Kazi. Kwa nini? Sio kwamba mzazi ampendi yule mtoto, mzazi anampenda, ila anachokifanya ni nini? Anajua huyu ameshakomaa. Acha huyu wa pili anayekuja ale matunda, ale nini? Upendo zaidi. Sikiliza, kuna wakati utakuja mbele za Mungu na Mungu atakusikia na Mungu atajibu, na wakati huo kiwango chako cha imani kiko chini. Ila kuna wakati atahitaji kuona imani yako John kama ya kwako yenye kupush jambo kutoka ndani kuja nje. Kama hujaweza kujijenga, kama hujafanyaje? Hujaweza kujijenga ndani yako, unaweza ukawa umekaribia kutaka kupush lile jambo, umepush. Ndo kama mwanamke sasa hiyo anataka kujifungua mtoto, mtoto nje imefunguka kabisa, kichwa kimeanza kutoka hicho hicho hicho. Sasa mwanamke anapush, jinsi inavyotakiwa kuendelea kupush zaidi, ndivyo mtoto anafanyaje? Sasa kuna mtu unaweza kukuta anatakiwa aendelee kupush zaidi, atumie nguvu kubwa zaidi kupush ili jambo lake liweze kutokea. Unakuta sasa anakata nini? Anakata tamaa. Unakuta sasa hiyo amechoka, anaua muujiza. Ni hapa mfano mwanamke kwa sababu unaweza ukanielewa kwa urahisi. Sijatamani sana kutumia ule mfano, lakini nimetamani kutumia sababu unaweza ukanielewa kwa urahisi. Sasa ndo maana nahitaji ujue umuhimu wa kuimarisha imani yako. Na namna gani ya kuimarisha imani? Sikiliza, sikiliza. Kadri jinsi ambavyo unavyokuwa namba moja, kuna kitu ambacho watu wengi hawakielewi. Namba moja, ukitaka kuimarisha imani yako, kitu cha kwanza, unapokuwa katika eneo la ibada, usifanye mchezo na ibada, uwe serious na ibada. Watu wengi tunaenda kwenye ibada, kwenye makanisa, lakini ukweli ni kwamba hatupo serious kanisani. Watu wengi hatuko serious. Watu wengi tunaenda kwa sababu ili mradi tumeenda na tunaenda. Ukitaka kujua kwamba hauko serious, angalia ukija kanisani kama uko serious, jambo la kwanza, mfano sehemu kama hii hapa, utakuwa na daftari na kalamu na Biblia. Serious namba moja hiyo. Namba mbili, unachofundishwa utanukuu pale chini. Namba tatu, unachofundishwa kitaingia ndani ya ufahamu wako. Namba nne, kitakaa kwenye moyo wako. Namba tano, utaanza kuchukua hatua ya kuanza kufanya kile ambacho umefundishwa. Mfano mmoja mzuri ni sawa na somo la physics. Physics kuna theory physics na kuna practical physics. Kuna physics ya maneno, kufundishwa kwa maneno, na kuna kufundishwa kwa nini? Kwa vitendo. Sasa mwalimu akisha kufundisha kwa maneno, anaanza na maneno, anakufundisha kwanza kwa nini? Kwa maneno, kwamba kuna hichi na hichi na hichi kinafanyika hivi na hivi na hivi. Sasa akishamaliza kukufundisha kwa maneno, anakupeleka kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye matendo. Hata swala la mafundisho, Wakristo wengi tuna mafundisho. Mfano siku za leo, ashukuriwe Mungu, Mungu ameleta watumishi ni wengi sana. Ni wengi sana, tunapotana na mafundisho sana. Lakini shida watu wengi, tunamwamini Mungu, tunaamini mafundisho yake, lakini wengi kutendea kazi mafundisho. Anaamini ni kweli Mungu anaweza kumponya, lakini ukimfundisha somo la kutoa fungu la 10 inamuingia, ni kama inamgusa, lakini hataweza kufanyia kazi. Ukimfundisha juu ya swala la kuacha dhambi, atasikia. Kama mimi Frank zamani kabla sijaokoka, nilikawa na mimi nasikia nikihubiriwa habari ya kuacha dhambi, siku natetemeka na kuogopa, na acha dhambi siku hiyo, lakini kesho narudi. Kwa nini? Kwa nini? Unaposikia neno alafu neno haujatendea kazi, bado hujataka kuimarisha imani yako. Kwa lugha nyingine, bado hauna imani. Mtumishi unaniambiaje? Sikiliza. Ishara ya kwamba una imani, Biblia inasema imani isiyokuwa na matendo imefanyaje? Imekufa. Sikiliza, ukitaka kujua kwamba una imani, unachosikiliza, unachofundishwa na kiongozi wako wa kiroho, jambo la kwanza utaanza kukitendea kazi. Unapoanza kukitendea kazi kile anachokufundisha, ndipo imani inapoanza kujengeka pale. Hujanielewa? Isaya 1:19 anasemaje?
Anasemaje Isaya 1:19? Ukikubali na kutii utafanyaje?
Utakula mema ya nchi.
Kutii nini? Kutii neno unalofundishwa. Ukikubali na kutii. Akamwambia Joshua, usiende mkono wa kulia wala kuume, bali upate kwenda. Akamwambia nenda katika nini? Yale mafundisho ambayo Musa mtumishi wangu amekuelekeza, ili upate kufanikiwa na kuwa hodari zaidi. Sikiliza. Kama utaweza kusikiliza mafundisho, namba moja. Namba mbili, kama au unaweza kusikiliza lakini bado hujakubali kutendea kazi kile unachofundishwa, unapoteza muda. Kadri jinsi ambavyo, angalia, naomba nafundisha, ndio shida moja wa Kristo wengi, tunataka vitu vya kutupa tu hisia lakini sio vya kutupa uhalisia. Mfano, kuna watu kiambia sasa hivi tuingie kwenye maombi hapa, ataomba mpaka asubuhi. Lakini kuna mtu kimwambia hapa fanya jambo fulani nini, akasikia mafundisho fulani kwamba inatakiwa atendee kazi yale mafundisho aliyosikia. Ana uwezo wa kuomba lakini sio uwezo wa kutendea kazi mafundisho aliyofundishwa. Hilo ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana. Tatizo kama haitafika sehemu ambapo sisi tunaomwamini Mungu tukaanza kuchukua imani zetu tukapeleka katika uhalisia, tutabakia kusema Mungu yupo na huyo Mungu hatutakaa tumuone kamwe.
Kubwa sana.
Na ndio maana siku za leo Mungu anapoonekana kwenye kanisa fulani, watu hawawezi tena kuamini kwamba ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu gani? Watu wengi wamefundishwa neno na lile neno halijapata kuonekana kwao. Kwa nini? Kwa nini? Niko hivi, mimi mwenyewe nikikufundisha, kama mimi mwenyewe sitendee kazi nile ninachokifundisha, maana yake bado mimi sina imani. Hey, mtumishi unasemaje? Hey, imani
Na matendo.
isiyokuwa imefanyaje?
Na matendo. Imekufa.
Maanake kama mimi mwenyewe ninayefundisha, angalia, ili matokeo yaweze kuonekana, inatakiwa kwanza mimi mwenyewe ninayefundisha nitendee kile kazi ninachofundisha. Nilikuwa nawaambia watu fulani, siku za leo imekuwa ajabu sana. Mtumishi anaweza akasimama akafundisha akasema tusiwe na chuki, tusiwe na wivu, lakini hakuna watu wa kwanza wenye kuchukiana vibaya kama watumishi. Alafu sisi ndo tunaosimama madhabahuni kuwahubiria ninyi mwache nini? Mwache nini? Kama lile neno halitaweza kutenda kazi kwetu sisi, tukaacha sisi wenyewe chuki kwanza binafsi. Sababu swala la kuacha chuki sio swala la serikali, ni sio swala la umati, sio swala la kanisa, ni swala la mtu mwenyewe binafsi. Kama sisi wenyewe tunaweza kufanyia kazi lile neno, lile neno haliwezi kuleta matokeo. Nawaambiaga vijana wangu hapa, mimi na experience kidogo na uzoefu kidogo, na kama porini kuomba sana. Kuna watumishi nimekaa nikawaona mtu wa miaka 3 4 mfululizo hatoki mlimani, yuko amefunga na kuomba mwaka mzima, miaka 3 4, lakini anatoka pale unashangaa unamkuta kesho kutwa ni mlevi. Anatoka pale unakuta mwingine amekuwa chizi. Kwa nini? Nilikuwa kufundisha somo la namna kutembea nini? Rohoni. Usipojua namna ya kuweza kuimarisha imani yako, na namna kutembea katika imani yako, imani ulio nayo kamwe haiwezi kuzaa matokeo. Ukiulizwa unaenda kanisani, utajibu ndio. Tena sali kwa Nabii Frank. Sikiliza, kusali kwa Nabii Frank sio issue, sio dili. Hata kama unasali kwa nabii ambaye ni mkubwa sana au mchungaji ambaye ni askofu mkubwa sana, mwinjilisti mkubwa sana, sio issue. Kama unachofundisha kwenye hilo kanisa hujaanza kufanyia kazi.
Amen.
Na wengi tu, angalia, ukitaka kujua kwamba una imani, angalia. Angalia, Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa kutoka damu miaka ngapi? 12. Anasema alikuja nyuma akaugusa. Angalia, aliposikia habari za Yesu, jambo la kwanza manake alichukua hatua. Kuchukua hatua kwa lugha nyingine, akaanza kuipeleka imani yake kwenye nini? Kwenye matendo. Alichukua hatua, akaipeleka imani kwenye nini? Nimesikia Yesu ameponya vipofu. Mimi nimeteseka miaka ngapi? 12. Biblia inasema moyoni mwake akasema, moyoni mwake. Sikiliza, mpaka mtu anasema moyoni mwake, haikuwa ni mara moja. Pale inatuonyesha kwamba alisema moyoni mwake, lakini kwa mtu mwenye ufahamu wa kuelewa hapo, kile kitu kilijengeka ndani yake siku hadi siku, siku hadi siku. Kwa siku alipoenda kwa nani? Kwa Yesu, tayari imani ilishajengeka. Kwa kama imani ilishajengeka, alichokuwa anafundisha Yesu, angalia, imani ikijengeka ndani yako juu ya kile ambacho unafundishwa, maana yake anachofundisha Yesu yuko tayari kusikiliza. Anachomwambia acha, anaacha. Nenda hivi, anaenda. Kwa sababu gani? Imani ilishajengeka ndani. Sikiliza, ndio maana Mfano mmoja mzuri, kuna haya makundi mabaya ya kigaidi duniani. Unapoona kile kikundi hakijawa tu cha magaidi hivi hivi, unakuta ndani yao kwanza wanatengenezwaga juu ya imani fulani, juu ya jambo fulani, wanatengenezwa kile kitu. Alafu wengi wao waga wengi kwa mimi, kwa uchunguzi wangu nimewachunguza sana kidogo, nimewachunguza. Wengi wao ni watu ambao unakuta wana visasi, wana uchungu kwenye moyo. Kwa unakuta ameweka uchungu kwenye moyo wa kutosha. Sasa anakutana na kiongozi mmoja, anajua hawa tayari ana uchungu, anawatengenezea sumu mbaya. Sasa ile sumu, jinsi mtu anavyoendelea kusikia siku hadi siku hadi, inajengeka wapi? Kwenye moyo. Ikishajengeka yuko tayari kujitisha mabomu akajilipua katikati ya watu, akijua kwamba anaenda wapi, alipo anapoenda anapojua. Lakini mpaka anajitisha mabomu, just imagine mtu anajitisha mabomu ukajiue, alafu unaacha maisha. Hakuna mtu alafu sio unaenda kuacha maisha sababu labda umekosa pesa. Kuna kitu ambacho mtu amejengewa ndani kikajengeka. Ilivyojengeka haoni shida akakufa. Haoni mauti kwamba ni chochote kwake. Na hakuna adui mbaya kwa mwanadamu kama nini? Mauti. Hakuna mtu ambaye ana ujasiri mbele ya mauti. Lakini mtu anatengenezea wa ujasiri usio kwa kawaida, mpaka anaona bomu sio chochote. Yaani kufa sio kitu chochote. Kwa nini? Amejengewa kile kitu kikajenga imani. Kwa sababu inasema imani chanzo chake nifanyaje? Ni kusikia. Kusikia. Jinsi unavyosikia mara kwa mara kile unachokisikia, ukakitendea kazi, ukachukulia kutendea kazi, ndivyo kinavyoingia ndani yako, ndivyo kinavyozidi kuingia ndani yako, kinajengeka ndani yako, kinajengeka ndani yako, kinajengeka ndani yako. Sasa inategemea. Angalia, kuna mtu mwingine hapa unaweza ukasikia neno la Mungu la kukufariji, la kukuponya, la kukutoa hapo ulipo. Alafu ukitoka hapo unaenda kusikia tena neno la rafiki yako, neno la mtu ambaye yuko kinyume na hii madhabahu, anaanza kukwambia hapo sijui utapona, sijui amekutabiria nini, sijui umekaa hapo ana watu wake anawatabiriaga. Yaani jinsi ambavyo unavyoenda kufundishwa yale mengineo uko nje, ndivyo ambavyo kile ulichojengewa hapa inavyozidi kufanyaje? Kubomoka na kuharibika. Unakuja hapa naweka mkono katika jina la Yesu, pokea kazi. Kazi haiwezi kuingia kwa sababu gani? Ile imani uliyokujengea ishaondoka. Ndio maana kuna makanisa mengine siyashangai wanapokuwa wanazuia watu wao wasiende kwa manabii au wasiende sehemu pengine. Wakati mwingine si pia siwashangai wanachokifanya, hawataki wasikilize mafundisho mengine ambayo yanaweza akawatoa kule. Kwa wakati mwingine pia sishangai na siwaoni kwamba ni wabaya, ni msingi walioamua kujenga wao. Sasa uko hapa unasikiliza neno vizuri hapa, ukimaliza unaenda kusikiliza kingine cha kufanyaje, cha kuharibu ile ambacho umejengewa. Muulize mwenzako, unajenga imani yako, unabomoa imani yako? Umeimarisha imani ulionayo? Mfano mmoja mzuri pia, njia nyingine ya kuendelea kuimarisha imani yako. Mfano tunaona ibada ya kufunga na kuomba zile. Jinsi unavyofunga na kuomba, muda wangu ni mfupi. Jinsi unavyoendelea kufunga na kuomba kila wakati, kila wakati, kila wakati, kwa kumaanisha, sababu kuna watu ambao wanaweza kufunga lakini ni anatesa tu mwili wake. Kwa kumaanisha ndivyo ambavyo unavyozidi kutengeneza imani yako. Na nikwambie ukweli, ukitengeneza imani, kuna wakati utahitaji hata mtumishi kukuombea. Kuna wakati utahitaji neno la kutamkiwa, sababu imani yako inakuwa kama sumaku. Kuna wakati nikikwambia John, nenda kesho mtu atakuletea gari. Una maswali mawili saa hiyo tena kwamba nitaletewa. Imani imeshajengeka. Angalia, ni sawa ile majamaa ambao wametengenezewa kwenda kujilipua. Wakishajengewa imani, akitaka kwenda kujilipua, aangalii nyuma. Ni moja kwa moja anaenda kujilipua. Kwa nini? Ameshajengewa imani, imeshajengeka. Sasa kama watu wanaweza kutengenezewa vile kitu, kwa nini sikutengenezee imani neno la Mungu ndani yako? Ikafika sehemu ambapo nikikwambia ya kwamba kesho kabla jua halijazama kazi umeshaipata na kazi ikatokea. Wewe usema amen. Kwa nini usijenge imani kiasi ambacho unajua, angalia, kuna hisia na kuna uhalisia. Naweza kuambia utapata kazi, amen. Swali linakuja, unaposema amen, unasema katika hisia. Hisia ni kitu ambacho huja hupotea, ni kama hewa. Uhalisia ni kitu ambacho kipo, kinaishi. Jiulize swali moja, napotamka neno katika jina la Yesu wiki hii ikawa wiki ya baraka kwako, unapokea kutoka wapi? Kwenye masikio au kwenye moyo? Sababu imani inakaa wapi? Biblia inasema akasema moyoni mwake, nitakapogusa pindo la nani?
La vazi la Yesu nitafanyaje? Nitapona. Akasema moyoni mwake. Huu unasemea wapi? Masikioni. Unasemea kwenye akili? Kwa sababu mawazo, unaweza kuwa na mawazo kupata jambo unalotaka hapa. Ukiwa na mawazo, ile jambo likichelewa umekimbia. Kwa sababu hisia inakaa kwa muda, uhalisia unadumu. Imani ni uhalisia, na hisia haiwezi kuleta matokeo. Sikiliza, kuna miujiza ambayo bado haijaonekana hapa. Sio kwamba kwa sababu Nabii Frank hana nguvu. Ila angalia, sio kwamba eti kule kuona jinsi unavyoona hizi ibada mbili kwamba zimetikisa sana, na uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini angalia, Mungu anafanya mambo katikati yenu kulingana na uwezo wenu wa kuamini. Kuna sehemu ambapo mtafika hapa, mtaona miujiza ambayo ni ya kutisha na mtampa Mungu utukufu wala sio shetani. Mungu hahitaji kufanya kazi ya hasara. Nimesemaje?
Mungu hahitaji kufanya kazi ya hasara.
Hahitaji kujionyesha hapa watu wakaona muujiza mkubwa wakaanza kuwaza kwamba inawezekana huyu ni shetani. Mungu hataki hivyo vitu. Ashiriki utukufu na mtu yote, ana wivu. Biblia inasema ana wivu, ashiriki utukufu na mtu yote. Ashiriki na shetani, ashiriki na mwanadamu, ashiriki. Angalia, Mungu anapofanya jambo anataka atukuzwe yeye. Akitukuza anasikia raha. Oh, anasikia raha, anasikia tumbo lake limeshiba. Lakini Mungu anapofanya jambo alafu wanadamu wakaanza kumpa shetani utukufu, au wanadamu wakaanza kumpa nani, mwanadamu wakaanza kumpa mwanadamu utukufu au shetani utukufu, Mungu anasikuwa na hasira. Ndio maana Mungu anapofanya jambo kwako hapa, hata unaposema Mungu Nabii Frank au ukasema Nabii Frank amefanya 1 2 3, uwaga moyoni mwangu mimi ninachokisema, Mungu utukufu ni wako, mimi sijafanya chochote, ni wewe umefanya. Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, umemgaia, umempa Mungu, unampa Mungu utukufu wake, unampa shetani? Na ndio maana kwa makini sana, usipende sana kujifunza habari ya mambo ya kumwamini shetani sana kuliko habari ya nini? Ya Mungu. Kuna watu wana mafundisho mengi sana ya kuamini habari ya mashetani sana kuliko nini? Habari ya Mungu. Ndio tatizo. Ujenge kanisa hapa unatengeneza watu, unatengeneza hofu. Kuna watu hapa, yani nilikutana na watu hata akitokea mjusi hapo. Akitokea hapo mjusi hapo mkamwona. Si mjusi anaweza akatokea hapo? Eh? Yaani hapo ibada imeharibika kwake. Mwingine atakujikuta tu kila saa kwa jina la Yesu. Hawa watumwa hawa, hawa ni mijusi hawa, hawa ni mapepo haya. Haya itakuwa ni mapepo na Nabii Frank, tunayapiga, tunayachoma moto. Mungu hataki huo ujinga ulionao kwenye kichwa chako. Anataka ifike sehemu ambapo una uwezo wa kukaa kumpa Mungu utukufu. Mfano hapa tunaona mazingira, tuna mazingira ya miti hapo na upande wa kule hatujafanyaje, hatujafunika. Ndege anaweza akapita hapo. Yaani kuna watu wana imani za kishetani, yaani imani zao zimelemea sana kwenye nini? Mashetani kuliko nini? Kwa Mungu. Yaani kuna watu paka anaweza akapita kwenye bati hapo, yeye usiku kucha kwa jina la Yesu, choma choma. Mimi kitu nilijifunza Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna paka wengi sana. Sasa siku moja kila siku nasikia kinachopita kwenye bati. Kabla sijakemea, nikasema hapana, nataka kujua hichi kitu kinachopita kwenye bati ni nini. Nikatoka nje. Kuchungulia juu ni paka. Lakini pia kuna paka kichawi, unajua. Anaweza kapita pale juu, kumbe ni nani? Ni mchawi. Sikatai. Lakini sasa mimi ninachotaka, sitamani sana imani yako ikabezi sana katika habari ya nini? Katika habari ya mambo ya shetani. Nataka imani yako sana ibezi katika habari ya neno lake.
Amen.
Ikibezi sana katika habari ya neno lake, moyo wako utakuwa na kuamini bila chembe chembe yoyote ya hofu. Nilikuwa shuhudia siku moja, nani mchawi akaingia nyumbani kwangu. Akaingia mchawi kabisa, katika roho namuona. Akaingia bibi mchawi. Akaingia. Alipoingia akaingia nikamwona kabisa, akaingia mpaka sebuleni. Alafu sasa nikashtuka kwenye usingizi huo, kwenye yale maono. Nikaona mjinga utupu huo. Nikageuka upande mwingine, nikaendelea kutafuta usingizi.
Sijaamka hata kusema kwa jina la Yesu. Sikwambia usifanye hivyo, wewe fanya hivyo kwa sababu bado hujakomaa. Kuna sehemu ukikomaa unakuwa na uhakika ya kwamba mchawi hawezi ule uhakika sio wa kusema kwenye maneno, wa kutoka ndani yako. Na sio tu wa kutoka ndani yako, uhakika ambao ni kweli. Kuna watu wana uhakika ambao sio wewe sema mchawi anigusi. Weka na kiuno mkono namna hii. Tezesha na kiuno namna hii. Watakukunyia usiku nakwambia. Unapozungumza jambo una uhakika. Na uhakika iliweze kutokea lazima uimarishe imani yako.
Amen.
Nina uhakika nitapata hii kazi. Nina uhakika mwezi huu utapita sijapata pesa. Nina uhakika kwenye hili shamba mwaka huu lazima nitatoa. Nina uhakika nitapona ugonjwa hata kama utakuwaje. Nina uhakika huyu mtoto wangu atapona hata iweje. Unajua hakika na imani hujaribiwa. Na wengi tunapojaribiwa imani zetu huwa kwa sababu imani zetu hazina uhakika hupotea pale. Kuna wakati utajaribiwa. Wakati unapojaribiwa na imani yako haina uhakika, una uhakika hiyo imani itapotea. Itafanyaje?
Itapotea.
Itayeyuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema juu. Muda wangu hautoshi. Sema Baba, imarisha imani yangu. Ninaamini. Ninaamini. Ninaamini.
Ninaamini.
Ila nisaidie kutokuamini kwangu.
Ila nisaidie kutokuamini kwangu.
Toa tena sauti yako. Ninaamini.
Ninaamini.
Ila nisaidie kutokuamini kwangu.
Ila nisaidie kutokuamini kwangu.
Nina uhakika.
Nina uhakika
na wewe. Ila nisaidie hakika yangu.
Hakika yangu Iwe ya kweli.
iwe ya kweli. Nisiwe na uhakika.
Nisiwe na uhakika Wa hisia ndani yangu.
wa hisia ndani yangu. Bali niwe na uhakika.
Bali niwe na uhakika Wa uhalisia ndani yangu.
wa uhalisia ndani yangu. Bwana.
Bwana, Nisaidie kutokuamini kwangu.
nisaidie kutokuamini kwangu. Nisaidie kutokuamini kwangu.
Nisaidie kutokuamini kwangu.
Hata unanitazama kwa njia ya mtandao, takiri msala hii hapa kwa imani na Mungu ataimarisha imani yako. Sikiliza. Naomba nisikilize. Mtu apambane na maisha yako, pambana na kila kitu, lakini mtu asipambane na imani ulionayo kwa Mungu. Narudia, hujanielewa. Pambana kila kitu kiharibike, kila kitu kisabaratike, lakini sio imani ifanyaje? Yaani bora vitu vingine vifanyaje? Lakini sio imani ya kumwamini Mungu uliye naye. Kwa sababu gani? Kwenye hii dunia tunakoenda, kinachoenda kuishi ni kitu hichi. Kinachoenda kuishi ni kitu hichi, imani. Na inategemea ni imani ya Mungu yupi. Sababu Mungu wa mashetani wameinuka na nguvu sana. Mungu wa nini? Hivi una habari watu ambao wana nguvu duniani ya kiuchumi wengi ni watu wenye imani za kishetani? Sasa sisi watu wa Mungu tuko wapi? Na itafika sehemu ili kwamba mfumo wa dunia ukae sawa. Sababu unajua wao watafika sehemu watakuwa wanaongoza dunia. Mpaka sasa wanaongoza dunia. Ili mfumo wa dunia ukae wanavyotaka wao, itabidi lazima wamlazimishe Mungu wao afanyaje? Aabudiwe. Watakuwekea masharti ili upate hiyo kazi. Lazima kuna kitu ambacho utakachokifanya ili umwabudu Mungu wake. Hata kama sio moja kwa moja, lakini umwabudu pasipo kujua. Kwa tunapoenda, kama hatutajenga imani zetu kwa Mungu kisawasawa, wewe una uhakika utaenda kuabudu Mungu mwingine bila kutarajia. Utaenda kuinama kwake. Na narudia, ya narudia, narudia. Hata kama unapoona Mungu anitumia kwenye unabii na nini, furahia, lakini furahia sana ninapokufundisha na katendee kazi kile ninachokifundisha mara kwa mara. Usiache. Siachi. Nikiwa CCM, vijana wao walinikumbusha juzi. Aliniambia, baba, tunatamani sasa hivi yaani unafanya tu hivi, unafanya hivyo. Nikiwa CCM nilikuwa napiga, kwa watu wale wanawapea ushuhuda. Watu walijaje kwenye hili kanisa? Kanisa la Huduma Jiwe la Haki. Ilikuwa ni miujiza, ishara, unabii, uponyaji, neno kidogo. Ishara, miujiza, unabii, neno kidogo. Lakini baadaye Roho Mungu akaniambia hapana, anza kujenga kanisa. Anza.
Anza kujenga kanisa. Nikaona tunapoenda nitaenda kuingia mimi mwenyewe, nitaenda kuingiza huduma kwenye shimo. Lazima hawa watu nianze kuwajenga, sababu nisipowajenga kuna nabii zingine naweza nikampa mtu na zitahitaji muda, zitachelewa. Na kama zitachelewa na saa hiyo sijakujenga kwenye imani sawa sawa, utamtukana Mungu nile naye. Lakini nikikujenga sawa sawa kwa neno na imani yako ikaimarika, unajua hapa nabii ametabiri, huu nabii ukichelewa unajua ni wakati bado hujafika, na utakuwa na uhakika ndani yako, sio uhakika kuambiwa na mtu mwingine. Huu nabii umetokea, ni Mungu amefanya, utampa Mungu utukufu na utajua namna gani ya kudumu kwenye nini? Kwenye neno. Shida watu wengi iko hapa, hataki kuimarishwa, anataka tu muujiza, anataka tu unabii. Okay, sio vibaya, sijakataa ukatae unabii, ila tamani kuimarishwa. Usipoimarishwa nilichokutengenezea kitayeyuka kama nini? Hewa. Sababu vita ni vikali. Unadhani mfano yule mama ambaye miaka zaidi ya kadhaa hajapata, miaka mingi hajapata mtoto, Mungu amempa mtoto sasa. Unadhani shetani anapenda kuona wale watoto? Kwa kama hapendi lazima alete vita. Anaweza kupata watoto lakini wale watoto wakawa mateso kwenye maisha yake. Lakini kama anaendelea kuimarisha imani yake, wale watoto wataendelea kuwa furaha yake, kwa sababu ni watoto wa kinabii, watatembea kwenye ile mstari wa nini? Wa kinabii. Mtoto wa kwanza amekuja baada ya kutabiriwa, amekaa miaka kadhaa. Angalia amebeba, nikamwambia na nakumbuka siku moja nikamwambia ninaona ukibeba tena mimba nyingine ya pili. Na ikatokea amebeba mimba, nikamwambia akiwa tumboni utambeba, utazaa mtoto anaitwa nani? Samuel. Amemzaa mtoto Samuel leo. Kwa watoto wale nini wawili nini nini? Ni wa kinabii. Lakini wale watoto asipowatengeneza katika msingi wa imani ya neno la Mungu, wale watoto shetani atawachukua, atawatumia yeye. Muujiza Mungu anaotenda kwako, usipoweza kuulinda kwa neno, shetani atauchukua akalinde kwa uharibifu. Narudia, unanitazama. Usipojua namna gani ya kulinda kile ambacho Mungu ameachilia kwenye maisha yako, Mungu amekitenda kwenye maisha yako, usipojua namna gani ya kutembea na kile kitu na kulinda kwa neno, kwa imani ya neno la Mungu, ujue jambo hili moja, shetani atakichukua, atakivuruga anavyotaka na atakuwekea cha kwake.
Umeelewa nilichokufundisha? Sawa Bwana Yesu. Nisaidie.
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 Imani yangu isipwae.
Imani yangu Isipwae.
Imani yangu isirudi nyuma.
Imani yangu Isirudi nyuma.
Imani yangu ya kukuamini wewe, ya kuliamini neno lako, izidi na kuongezeka ndani yangu, katika jina la Yesu.
Imani yangu ya kukuamini wewe, ya kuliamini neno lako, izidi na kuongezeka ndani yangu, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu makofi. Amen. Amen.